Yes, karibu.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.
Yes, karibu sana muungwana mwenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni Kibiashara Zaidi na ni utaratibu mzuri sana ambao huwa tuko nao bana kuhakikisha kwamba tunazungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na hizi biashara zetu. Sasa mimi ni John Lupokela kutoka hapa Dar es Salaam, lakini nakupeleka moja kwa moja pale Rukwa ambako pale tunaungana na mfanyabiashara mwenzetu Amos Wilson. Yeye amepita katika moja eneo muhimu sana ambalo huwa linatumiwa na wadau wengi sana kibiashara, ambako anaangazia bwana kuhusiana na swala zima la fursa za kibiashara pale Rukwa. Inafahamika kuna baadhi ya maeneo yakiwemo hapa Dar es Salaam, unajua ukipita maeneo kama Ilala, ukipita maeneo kama Ubungo, ukipita maeneo kama Kariakoo huko na maeneo mengineyo yanatumiwa sana na wafanyabiashara. Sasa yeye amepita eneo hilo na kuzungumza na wadau mbalimbali, hasa wale ambao wanahusika kwa namna moja ama nyingine kwenye masuala mazima ya biashara. Watalii je, vipi wafanyabiashara wengineo? Wote hao wamezungumza nao. Karibu sana tuungane naye, na kubwa zaidi kumbuka hii ni kupitia kwao mtandao wa Yas ambao wanatuwezesha sisi kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Rukwa, kutoka Rukwa kwenda mikoa mingineyo mengi sana. Karibu.
Kibiashara zaidi.
Naam, asante sana mtazamaji wa EATV Kibiashara Zaidi. Leo nimefika katika moja kati ya eneo kubwa sana na maarufu katika wilaya ya Nkasi, eneo ambalo wasafiri huwa wanapata chakula, wanaotokea Katavi wanakuja Sumbawanga na wanaotokea Sumbawanga kwenda Katavi Mpanda huko huwa wanafika hapa eneo maarufu kama Lyazumbi, huwa wanapata hapa chakula kidogo kwa ajili ya kuendelea na safari. Sasa kibiashara zaidi, nimekuja kuzungumza na moja kati ya wafanyabiashara ambao wanapatikana hapa. Mimi nikukaribishe ili tuweze kufahamu machache kutoka kwao. Jina langu mimi ni Amos Wilson.
Kibiashara zaidi.
Nauza vitumbua pia vile vile nimejikwamua kwamua kidogo, nimejenga kachumba kamoja ka nyumba.
Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Willibrod January Kakui ambaye ni diwani mstaafu wa kata hii ya Paramawe.
Tukizungumzia kibiashara zaidi, eneo hili limechangamka sana. Namna gani wananchi wako wanavyojipatia manufaa, lakini pia uchumi wa kila mmoja mmoja unavyokuwa?
Wananchi wanajipatia manufaa kutokana na biashara ambazo ziko hapa. Ni kwamba changamoto kubwa iliyopo hapa, changamoto ni kwamba wafanyabiashara hawa hawajapata elimu ya kutosha kufanya biashara, lakini pia mikopo kwa wafanyabiashara imekuwa ni changamoto. Hawapati mikopo ili kuweza kuendeleza biashara zao. Kwa hivyo tunaiomba serikali serikali ya wilaya pamoja na serikali waweze kuangalia utaratibu wa wananchi kuwezeshwa kiuchumi, kwa sababu uchumi huu unasababisha kwamba wanasomesha wanafunzi na kujipatia kipato cha maisha. Kwa hiyo ni vizuri serikali kaangalia kwa umakini sana.
Kibiashara zaidi.
Hasa kinachokufurahisha ukifika eneo hili huwa ni kipi kibiashara zaidi?
Wakina mama wanajituma kiukweli, wanajituma katika biashara. Unaona hawapoi, amsha amsha za hapa na pale. Tunaona kabisa kwamba ni moja ya watu ambao wanajenga nchi kiukweli. Katika swala la uchumi, tunapoona watu wanaandaa vitu kama hivi, wewe uko safarini, uko wapi, huwezi kujiandalia vitu kama hivi, kama chakula na nini hapa Lyazumbi. Lazima watu wawepo waandae, wakiandaa pia wewe uje ule, lakini ufanikishe safari yako, kwa sababu safari inahitaji energy. Inahitaji energy.
Kibiashara zaidi.
Leo bwana umeshiriki katika hatua hii, mmefika katika Ziwa Tanganyika huku Kabwe. Unazungumziaje fursa za kibiashara pengine kwa nafasi yako kuhusiana na hatua hii?
Asante. Kiufupi, fursa zipo, fursa zipo, ni kitendo cha kuchukua hatua. Kwanza niweze kumshukuru kaka kwa kuweza kuratibu hii safari ambapo imekuwa ni fursa kubwa kwangu, ambapo kwanza nimekuja kufahamiana na watu wapya, nimekutana na watu ambao sikuwa nafahamiana nao, lakini pia imekuwa ni fursa kwa kuweza kuonyesha kile ambacho nakifanya watu waweze kukiona. Ndio.
Na mwamko unauonaje kwa Wanarukwa kuhusiana na masuala mbalimbali ya kutembelea vivutio vyao vya kitalii, lakini pia kukuza biashara zao, mwamko ukoje?
Siwezi nikasema ni mkubwa, siwezi nikasema ni mdogo, pia inakopo inafatana na mazingira na muda husika. Watu wamekuwa sio kwamba wote wapo katika shughuli ya aina moja. Shughuli tofauti tofauti zinawafanya watu wawe katika mazingira tofauti kwa muda huo. Kuna wengine sasa wapo shamba kuvuna, kuna wengine wanafanya shughuli nyingine, ila nikiangalia sio mbaya sana kwenye ishu ya kudili na vivutio au kufanya utalii wa ndani, sio mbaya sana, kidogo tunakwenda tunainuka. Ndio.
Naam, kama mama wa familia pia, hii biashara ya juisi imekuwa ikikusaidia kwa namna gani kuhakikisha unakidhi mahitaji yako mbalimbali?
Aisee, kwanza nashukuru kwa kuwa na hii idea. Siwezi nikasema utajiri upo, ila naweza nikasema ni fursa, kwa sababu tunafanya shughuli yoyote tukitegemea tupate chochote au tupate faida. Kwa hiyo kwa mahitaji yangu mimi, japo haikizi kwa 100%, ila kwa sehemu kubwa au kwa maisha yangu ya asilimia kubwa yanaendeshwa na shughuli hii ya juisi, na lea mwanangu na lipa kodi kupitia shughuli hii ya juisi.
Kibiashara zaidi.
Hapa tulipo bwana Kabwe, hapa tunapakana na nchi gani pengine?
Tunapakana na nchi nyingi nyingi.
Kama ipi?
Kuna Kongo, kuna Burundi, kuna Zambia. Nchi nyingi nyingi.
Namna gani biashara zinachangamka kutokana na mwingiliano wa watu mbalimbali?
Mimi naona kwa hapa kwetu biashara zinazoenda huku Kongo ni mahindi. Ndio naona biashara nyingi inayoenda.
Kuhusiana na samaki na dagaa je?
Si so kivile mahindi ndio naona mengi pale bandarini. Hata sasa ukienda ni maboti yamejaza mahindi. Sijaona amejaza akaende tidagaa. Ni mahindi.
Kwa sasa bei ya dagaa hapa ziwani, achana na sokoni sasa kule. Najua sokoni wanafuata huku sasa. Sasa hapa nilipo kwa wavuvi wenyewe, bei yenu ikoje?
Kwa wavuvi kila lingi na bei yake. Kwa mfano hapa sisi tumepima 15. Unaweza kaenda huko sehemu nyingine umepima 12 mpaka 9,000 mpaka 10,000. Na maana kila lingi na bei yake.
Kwa hiyo kwa kilo moja hapa mnaanza kuuza kwa kilo au mnauza kwa namna gani? Mnatumia mfumo gani kuuza dagaa?
Tunauza kwa kilo.
Ambapo kilo moja ni shilingi ngapi?
Sisi tumenunua kwa mfano 15, unaweza kuuza hata 20 kutokana na mteja.
Kilo moja hiyo. Aro, mwitikio wa Wanarukwa katika ulaji wa dagaa ukoje?
Wanakula. Wanakula na dagaa zinalipa na zinaliwa.
Kibiashara zaidi.
Unaweza ukatuambia labda kilichokuhamasisha wewe kufanya biashara ya dagaa ni nini hasa?
Ni maisha yetu tu yalivyo magumu, tunaamua kujikita kina mama kwenye biashara ili angalau tutunze familia yetu na kusomesha.
Nimeona wengi hapa ni akina mama ambao mnashughulika na hii biashara ya dagaa hapa kwa nicho tangu nimefika nimeona. Pengine nafasi ya wanaume wao katika biashara hii ikoje?
Hapana, wanaume kazi yao wenyewe, si tukipima kwenye mtumbu wa bichi, wanaume wanakuja kununua wakavu.
Na pengine dagaa kwa namna hii wanachukua muda gani hadi kukauka, na wateja wenu mnawapata baada ya muda gani pia?
Yaani hapa tunaanika asubuhi saa 12, tunaanua saa 12 jioni. Kuna muda mwingine wateja tuwapata hata siku mbili tatu, siku nyingine tunaanika mpaka jioni tunawapata wateja na tunauza.
Hali ya kutopatikana kwa wateja ni kwa kipindi hiki tu au ni kwa misimu yote iliyopita?
Ni kwa misimu yote iliyopita, maana ndio changamoto iliyopo hapa. Wateja ni wa shida sana, tunasumbuka kina mama jinsi ya kuuza biashara yetu.
Hapa Kabwe kuna soko maalum la dagaa, la samaki, dagaa na vitu kama hivyo?
Hapana, hakuna. Soko la dagaa hamna, wala la samaki hakuna. Na maana tukishanunua labda samaki mpaka tukapange sokoni mafungu mafungu, tukinunua dagaa mpaka wateja waje watufate ubugani, aidha tukisikia kuna mteja amekuja tunabeba kichwani kwenda kuwatafuta sehemu walipo.
Na endapo soko lingejengwa hapa la uuzaji wa samaki na kadhalika, namna gani lingeweza kuinua kipato chenu?
Lingejengwa hapa tungepata kipato kizuri na tungenufaika, kwa sababu tungekuwa tukinunua hapa tunauza hapa, maisha yanaendelea.
Kibiashara zaidi.
Na mtazamaji wa EATV, tumeingia ndani ya boti ambalo linatengenezwa. Hili boti bwana Mimi sijajua ni aina gani ya boti, lakini niko na mwenyeji wangu atakayetuongoza kutuelezea hii ni boti la aina gani, lakini pia litakuwa na uwezo wa kubeba mzigo kiasi gani. Watanzania wanataka kufahamu majina yako, unaitwa nani na utuelezee hii ni aina gani ya boti.
Hili ni boti kwanza, kwa majina naitwa Majid Rashid Kitabu, ni mkazi wa Kabwe na nimo katika ndani ya boti hili. Hili boti lina uwezo wa kubeba tani 250 ambayo inaweza kubeba mchele, mahindi, inasafirisha kwenda Kongo.
Unaitwa nani mzee wangu tafadhali?
Mimi naitwa Nestor Justin.
Nestori Justin ni mtaalamu wa uvuvi pia.
Mimi zaidi sana shughuli zangu ni za maboti tu.
Ni fundi mtengenezaji wa maboti. Lakini pia ni mwenyeji mzuri wa eneo hili.
Mimi natokea mkoa wa Kigoma.
Mkoa wa Kigoma. Una muda gani hapa?
Hivi imechukua takriban miezi 3.
Okay. Hali ya mkoa wa Rukwa unaionaje hasa hapa Kabwe tofauti na Kigoma?
Kwa kweli hali ya Rukwa ni nzuri. Nataka kuendana na Kigoma tu, hamna tofauti zaidi.
Tunaona dagaa wanaotokea hapa Kabwe katika ziwa letu la Tanganyika ambalo lipo hapa mkoani Rukwa. Wengi wanaita dagaa wa Kigoma, hasa wakienda kule Sumbawanga. Unadhani wana Rukwa wamekwama wapi kutengeneza brand yao?
Changamoto kwa sababu inaonekana uvuvi huu umeanza rasmi mkoa wa Kigoma. Na ndio maana unakuta anaitwa dagaa wa Kigoma. Kwa hiyo kwa haraka haraka kusema kwa anaweza kubadilisha jina lingine kwamba ni dagaa wa Rukwa inakuwa ni ngumu.
Kwanza aisee, lakini wanakuwa wametokea hapa Kabwe hapa.
Wametoka Kabwe lakini wanaitwa dagaa wa Kigoma kwa sababu uvuvi ulianzia wapi? Kigoma zaidi.
Okay.
Kwa hiyo huko wamechukua mapokeza kutoka Kigoma na uvuvi kaendelea huku, lakini 90% uvuvi ulianzia mkoa wa Kigoma.
Ndio, umekuwa mtaalamu wa utengenezaji wa maboti katika mwambao wa ziwa Tanganyika. Ulianzia Kigoma huko, hapa leo upo Rukwa. Sasa mimi nataka kujua usalama wenu mnaoishi katika mipaka ya nchi mbalimbali ukoje pengine?
Usalama wetu, kwa sababu mara nyingi hizi shughuli hatujawahi kutoka nje ya nchi nyingine, ila tunatengenezea ndani ya Tanzania yetu hii kwenda mkoa kwenda mkoa mwingine. Lakini usalama wetu unakuwa umetosheleza tunapotoka kule kuja sehemu, kwa mfano tumekuja Rukwa hapa, lazima tuje na vibali vya kutambulisha kwamba tumekaa sehemu fulani.
Kibiashara zaidi.
Na mtazamaji wa EATV kupitia Kibiashara Zaidi, bado tupo katika fukwe za ziwa Tanganyika na nimekutana na moja kati ya mfanyabiashara ambaye pia yuko katika eneo hili. Kibiashara Zaidi, mzee wangu, utajitambulisha unaitwa nani, lakini pia utatuambia unashughulika na biashara gani?
Umaarufu unaitwa Makanzu Sumri.
Biashara yako kubwa sana hapa mzee wangu ni ipi?
Biashara kubwa zaidi hapa ni ufugaji wa samaki.
Watu wengi sana wanajishughulisha na biashara ya uvuvi huku. Sasa pengine wewe soko lako kubwa liko wapi?
Soko langu kubwa liko Sumbawanga.
Na kwa sasa kwa msimu huu biashara ya samaki inaendaje mzee wangu?
Biashara ya samaki inaenda vizuri. Kuna uhaba kidogo wa samaki lakini sio mbaya, inakwenda vizuri.
Na kwa sasa gharama ikoje ukitofautisha na kipindi cha nyuma?
Hakuna tofauti kubwa sana, kutokana na uhaba bei zimepanda panda, lakini soko takriban ile halibadiliki.
Tumejaliwa ziwa letu Tanganyika hili na wavuvi wanajitahidi kuvua, pengine dagaa wanapata na vitu kama hivyo, lakini soko kubwa la dagaa wanaotoka hapa Kabwe wakipelekwa Sumbawanga wanasema hawa dagaa wametokea Kigoma, dagaa wa Kigoma. Unadhani sisi wana Rukwa tumekwama wapi hadi dagaa wetu wanapewa jina la Kigoma?
Umaarufu zamani ilikuwa inatolewa Kigoma sababu ya train. Kulikuwa kwenda kutoka Dar es Salaam, dagaa wa Kigoma anaitwa. Hawaitwi kutoka Tanganyika, la Lake Tanganyika. Ilikuwa inaitwa Tanganyika lakini eneo lote, ziwa lote. Lakini kwa kipakiwa kutoka station ya Kigoma kwenda Dar es Salaam, ndio kitu dagaa wa Kigoma wa Kigoma. Kwa hiyo ni kama vile mpunga wa Sumbawanga unapelekwa Dar es Salaam unaitwa mpunga wa Kyela au wa Mbeya. Lakini Mbeya hawalimi mpunga kwa sababu ilikuwa soko la hapa liko Mbeya. Kwa hiyo mpunga wa Mbeya, mpunga wa Mbeya, mchele wa Mbeya, lakini kutoka Sumbawanga.
Na pengine uhalisia ukoje wa samaki au dagaa kutokea Kigoma kuja Rukwa, uhalisia ukoje?
Unajua ni Lake Tanganyika lote hii. Sasa Lake Tanganyika imegawanyika, kuna mkoa wa Rukwa, Katavi, wapi. Kwa hivyo samaki wa Kigoma hawaji Rukwa. Tunajitosheleza kwa samaki wenyewe hapa hapa. Wa Kigoma ni Kigoma, si wapi, wote ni huko huko. Basi imekuja umaarufu wa Kigoma sababu ni mji wa zamani sana, mkoa wa zamani, basi hicho tu.
Au wenyewe wameutangaza zaidi kuliko utangazwa hapa kitu hicho. Lakini ziwa ni ile Lake Tanganyika, samaki wote ni wa Lake Tanganyika. Na wanavuliwa hapa, watoki Kigoma, wanavuliwa hapa hapa.
Pengine mzee wangu umekaa kwa muda gani eneo hili na umeonaje vijana wakichangamkia fursa za kibiashara?
Hapa ninakaa miaka tangu nimeanza mradi kwa miaka 3 au 4. Hakuna vijana wengi hawana mwamko wa biashara. Wote walikuwa wamezaliwa, wamekuwa, anajua anaingia ziwani, anavua, anakwenda anauza basi. Kwa hivyo wameridhika na swala hilo, lakini maendeleo mengine kilimo nini yote hawajapa kipaumbele, vyote viko nyuma.
Hali hiyo pengine uwepo wa hali hiyo ni kwa namna gani ulivyoiathiri jamii ya hapa?
Umaskini. Kwa hiyo imesababisha watu wengi hawana kipato chao kiko chini sana, kwa sababu wanategemea samaki na uvuvi, yani wa Lake Tanganyika umedrop sana kutokana na nyavu zile zilizotumika ambazo zilikuwa zinaharibu mazingira. Kwa hivyo wengi walikuwa wamezoea akienda kule apata samaki anauza, maisha yanakwenda, kazi rahisi walizoliwa nayo. Sasa ifika mahali anakwenda kule alikuwa anapata kilo 10, akirudi sasa anapata nusu kilo. Lakini bado hawajataka kubadilika. Bado akili yao iko kule. Jua kuna wengine wameanza kubadilika mawazo yao, sasa niende kwenye kilimo, nianze miradi mingine. Ndio hilo.
Na pengine jamii ifanye nini sasa pengine ili kujikwamua katika hali hiyo?
Watu wabadilike, waondokane na mawazo ya zamani yale, wakubali mabadiliko. Hilo tu.
Umekuwa moja kati ya kioo kikubwa sana eneo hili, ufugaji wa samaki, lakini pia lipo ziwa Tanganyika, samaki wanatoka humo. Pengine jamii ya eneo hili wewe binafsi inakuchukuliaje?
Sijui, sijacheki nao sana. Sijui, siwezi kuwasemea mawazo yao ni vipi.
Na namna ya watu kuja kukufuata pengine kupata elimu kwamba mzee wewe umewezaje bwana, na sisi bwana, sisi kama wazao wa eneo hili tunatamani kufanya biashara kama ya kwako ya ufugaji wa samaki na vitu kama hivyo. Ni kwa kiasi gani wamekuwa wakikufuata kupata elimu?
Bado mwamko huko kabisa hapa. Hakuna mwamko aina yoyote katika habari hiyo.
Lakini upo tayari kabisa kuwaelimisha na kuwafungua?
Wanakuja tunawafahamisha. Wanakuja wengi, wanaangalia, wanakwenda, msaada wanataka kupata tunawapa msaada wanataka. Lakini bado mwamko wa watu hapa ni mdogo.
Pengine changamoto kubwa ya uendeshaji wa biashara yako hiyo ya ufugaji wa samaki, changamoto kubwa iko wapi mzee wangu?
Kwa mimi sina changamoto yote, kwa sababu maji ninayo karibu, mashine za kutengeneza chakula cha samaki ninazo mwenyewe na nini, kwa hivyo upande wa chakula sina changamoto, wa maji sina.
Okay. Asilimia kubwa samaki unawafuga ni samaki wa aina gani na wanachukua muda gani kukua hadi kuwapeleka sokoni?
Nafuga kambare, nafuga na sato. Samaki wa aina zote takriban miezi 6 mpaka 8 walikuwa tayari kwenda sokoni.
Okay.
Nilikuwa tayari na kufika gramu 400, 450 nilikuwa tayari.
Kwa uzoefu wako wa biashara ya samaki, ni aina gani hasa ya samaki ambao wana soko kubwa zaidi na gharama yake ni kubwa zaidi sokoni?
Sokoni kwa samaki wa Lake Tanganyika kuhe. Wengine ni bei zinafanana fanana. Samaki anapendwa zaidi, aliyezoeleka zaidi ni migibuka.
Okay.
Kwa huku.
Kuhe ndo samaki maarufu kwa jina la English fish, watu wanaita hivyo.
Anaitwa kingfish.
Kwa nini samaki huyo ameibuka kuwa kidedea sana kwa jina hilo?
Siwezi kujua, labda sababu nyama yake au nini, kila mtu anapenda, watu wanapenda, wanamuita kuku wa majini. Nyama yake nzuri na bei yake imekuwa zaidi.
Okay.
Ana mnofu mzuri.
Kibiashara zaidi.
Nipo na moja kati ya kijana ambaye yeye ameshuhudia uwepo wa ufugaji wa samaki hapa, na utaniambia unaitwa nani, umetokea wapi na kipi hasa umekuja kujifunza hapa?
Kwanza kabisa mimi naitwa Siwe Fobadi kwa jina la sanaa, lakini majina ya NIDA naitwa Sweetbet Philbert. Natokea Sumbawanga mjini. Cha kwanza kabisa huwa nilikuwa na wish kuja kuona sehemu ambazo zinafugwa samaki. Unajua nilikuwaga nasikia tu kwamba kule Kabwe kuna sehemu inaandaliwa kwa ajili ya kuanza ufugaji wa samaki. Nilikuwa nataka nije nijifunze, nione samaki zinakuaje, prosesi zake zikoje, kwa sababu katika kipindi ambacho watu tunapitia kigumu, hususan wakazi wa Sumbawanga mjini, ni kipindi ambapo maziwa huwa akifungwa. Maziwa huwa akifungwa huwa tunapata changamoto kubwa sana, kwa sababu asilimia kubwa kulingana na kipato cha watu wengi kutokea Sumbawanga mjini huwa wanategemea samaki, na maziwa ambayo huwa wanategemewa ni ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Rukwa. Kwa hiyo nadhani kupitia haya mabwawa Inaweza ikatuletea urahisi zaidi kuzipata samaki muda wowote ule ambao tunautaka. Kwa mimi kiukweli nimependezwa sana na hichi kitu, na bahati nzuri nimetembea nimeona hapo kuna mafriza ambao kuna samaki ambao kiukweli huenda hata Sumbawanga mjini asilimia kubwa huwa hatuwapati. Yes, kwa ni wakubwa sana na ni wazuri. Kwa mimi nadhani ni sehemu ambayo inahitaji kupromotiwa kama mkoa, kama wilaya ya Nkasi. Inaweza ikaja ikaleta impact kubwa sana kwenye mkoa wetu, kwa sababu samaki kama hao unaweza ukauza mkoa wowote ule katika hii nchi na Afrika Mashariki kiujumla.
Kibiashara zaidi.
Hichi alichokifanya mzee ni taa, mimi nampa hongera zake sana. Na ndio maana pengine nimetamani hata kuja kufika huku. Moja ya kufika huku pia ni kuunga mkono kile kitu anachokifanya. Kwa maana kwamba kitu anachokifanya ni kitu kikubwa, lakini pia kinakuja kuamulika wengine kwamba wanaweza wakafanya na baadaye fursa za biashara zikafunguka.
Kibiashara zaidi.
Na kufikia hapo sisi hatuna la ziada kibiashara zaidi kutokea hapa Rukwa. Mimi ni Amos Wilson.
Kibiashara zaidi.
Yes, bila shaka kuna kitu umechukua bana kutoka pale Rukwa. Na kubwa zaidi naendelea kukusisitiza rafiki yangu kwamba Yas ndio mtandao bora kabisa wa kuutumia sasa hivi, ikiwa ni wewe mfanyabiashara mwenzangu, lakini pia Mtanzania yeyote yule, kwa sababu wanatukumbusha kuanzia pale tulipo. Kuna watu wameanza chini kabisa, leo hii ni wafanyabiashara wakubwa. Hata mimi nilianza chini kabisa, leo hii ni mtangazaji mkubwa, kwa sababu nilichagua, niliamini kuanza pale ambako nilipokuwepo. Na hii ndio tathmini nzima ya Yas, na ndio maana nakuletea data za kutosha, vifurushi vizuri kabisa, alafu unapata mawasiliano ya kutosha kupitia kwao mtandao wa Yas.
Super Breakfast. Kibiashara.
Kweli kweli aliyoualiza nao John Lupokela, hakikisha kwamba katika ndoto zako ulizonazo kichwani hautakiwi kusubiri kitu, hutakiwi kusubiri kuna siku maalum kwa ajili ya kuanza utekelezaji. Hapana, siku hiyo uliopo na hapa.